Yes, miongoni mwa ma ghostwriters ambao kama ulikuwa unawajua awali, basi make sure kwamba wakati ambao unawataja waandishi vivuli wa muziki mbalimbali kutoka hapa Tanzania upande wa Bongo Flava, make sure kwamba unamuinclude nguli wa muziki wa kizazi kipya Lody Music. Sasa Lody Music baada ya exclusive interview ambayo ameifanya kwenye mojawapo ya chombo cha habari hapa Tanzania, amethibitisha namna gani ambavyo alidondosha wino wake katika goma la Enjoy na Diamond na Jux ambapo walifanya poa sana. Sasa you know what, all we know kwamba kuna baadhi ya ngoma zinaiti, ngoma zinaenda mjini, lakini kwenye nyuma ya hit au nyuma ya kipaza panakuwepo watu ambao wanadondosha wino by the way. Sasa mwanetu Lody Music ameweza kuwasanua washikaji na nguli wa muziki mbalimbali namna gani ambavyo ameweza kufanyia kazi zao. Sasa kikubwa zaidi ambacho kimebamba ni kuhusiana ngoma ya Enjoy, na tunajua kwamba ngoma ya Enjoy ni miongoni mwa ngoma ambazo zimepata mafanikio makubwa upande wa ukanda wa East Africa, Tanzania, Africa and worldwide. Sasa unavyozitaja ngoma tano ambazo zimefanya poa kwa miaka mitatu, huwezi kushinda kuitaja Enjoy ambapo ilikuwa released pale mnamo 2023. Sasa tayari mwanetu Lody Music katika Trace ambavyo alikuwa anahojiwa alizungumza namna gani ambavyo alidondosha wino. Sasa katika verse za Juma Jux kwenye upande wake kwa asilimia 40 mpaka 60, nguli huyo wa muziki wa kizazi kipya Lody Music aliweza kuchapa wino wake pale na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kamili gado kamili bie. We know kwamba Jux by the way ana kipaji kikubwa sana cha muziki, ana kipaji kikubwa cha kuimba, lakini alipofika kwa Lody Music akaweza kumsikiliza na dogo by the way kweli akafanya kile ambacho alielekeza na bosi wake. Sasa mwanetu Lody Music ni miongoni mwa ghost writers ambao by the way unavyowazungumzia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava wana mchango mkubwa, na vile vile aliainisha namna gani ambavyo ameweza kuwasaidia nyota mbalimbali wa muziki kutoka nje na ndani ya Tanzania. Vile vile aliainisha ambaye tayari amefanya naye kazi kuwa ghostwriters baadhi ya nyimbo ambazo ni hit kubwa hapa Tanzania na mipaka ya Tanzania. Alimtaja Nandy katika ngoma zake ambayo aliinclude Raha ikiwa miongoni mwa ngoma ambazo ni hit song till now na pia zinafanya vizuri. Sasa Nandy aliingia kwenye kategori hiyo na alithibitisha kwamba kuna ngoma nyingi ambazo amezifanya na wasanii mbalimbali lakini bado hazijaweza kutolewa. Endapo zikitolewa and then atakuja kutusanua ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya katika ngoma hizo. By the way, Lody Music ni miongoni mwa watu ambao I'm surprised kutokana na exclusive interview ambayo ameifanya mmojawapo ya chombo cha habari hapa Tanzania. Sasa nidondoshe upande wa comment section, msanii gani ambaye unamjua by the way na ameandika kama mwandishi kivuli, yani ghostwriter, na tayari goma lake limeenda mjini au limepokelewa kwa asilimia 100. And then nidondoshe upande wa comment section, ni msanii gani hapo wa Bongo Flava ambaye by the way yupo kama Lody Music na anazidi kufanya poa sana. This is The Rain Media, make sure kwamba una comment, una share na subscribe and then utazidi kuwa kwanza kupata madini kama haya hapa. Look at the Great muda wote ni kuwa nyuma ya kipaza na nyuma ya hiti kama hii hapa kukusanua ni kitu gani ambacho kimepop kibongo. Bida.